Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula Mahusiano na Ndoa. Leo nataka nizungumzie sababu zinazoweza kuvunja ndoa yako. Nini kinaweza kuvunja ndoa yako? Sababu zipi hasa zinaweza zikafanya ndoa yako ikavunjika? Katika maisha ya kila mtu huwa mnafurahia matarajio na kutegemea kupata furaha katika ndoa yako, lakini huwa inakuwa tofauti, hasa matarajio yanapogeuka kuwa majuto. Lakini yote haya au yote kwa yote, ukifanya hivi ndoa yako lazima ife, utake usitake. Sasa ni vitu gani vinaweza vikasababisha ndoa yako? Kwa mfano, kuwa na mdomo wa kupitiliza. Yaani mwanamke una mdomo hatari. Sasa kwa nini tunasema mdomo unaweza kusababisha wewe ndoa yako kuvunjika? Hapa nazungumzia pande zote mbili, kwa mwanaume na kwa mwanamke. Ukiwa na mdomo, hii ni hatari sana. Mwenzako anakosa utulivu kabisa kabisa. Kosa dogo unabwabwaja, aisee, hii inakataa na inakata sana. Husababisha watu kuvunja ndoa haraka na kuanza kusaliti kwa sababu ya mdomo. Mwanaume ana mdomo, mwanamke ana mdomo. Hii ndoa lazima ife. Kumlinganisha mme wako au mke wako na watu wengine. Kwa mfano, wewe unakaa na mwanamke bado unasema mama fulani bwana yuko vizuri sana, au baba fulani bwana yuko vizuri sana, baba fulani amemsaidia mke wake, baba fulani amemnunulia nguo nzuri mke wake, mke wa fulani bwana anavaa vizuri. Kwa nini usisifie chako? Hii hasa wanawake. Unapokuwa unamlinganisha mme wako na wanaume wengine kuwa mbona mtu fulani hayuko kama wewe, ni mtu wa design hii, au kusema mbona wanaume wenzako wanapiga hatua katika maisha, kwa nini wewe aisee? Hii huwa hatari sana. Vile vile mwanaume kumlinganisha mke wako na wanawake wengine kuwa ungekuwa kama mke wa fulani au mwanamke fulani ingekuwa ni poa sana. Hii ni hatari. Unaharibu fizioloji ya mwenzako na kuanza kutoa hisia na wewe, na inaweza kupelekea kabisa kabisa kuvunja ndoa yako. Jambo lingine linaweza likavunja ndoa yako ni kuto kumsikiliza mme wako. Mwanaume umeambiwa utawala na kusikilizwa, lakini wewe ukishindwa kumsikiliza mme wako, aisee, huwa ni hatari. Unaweza poteza sifa kabisa za kuwa mke. Mwanaume anapenda kusikilizwa na kujaliwa. Mfano, mwanamke, mme wako humsikilizi, lakini unawasikiliza watu wa nje na kuambia hutoboi. Zingatia hayo ninayokuambia. Kusikiliza, yani kumsikiliza mume wako. Kwa mfano, tunasema kwa nini tunasema unasikiliza? Mume wako anakuambia kwamba sipendi kwenda kusuka sehemu fulani, au sitaki usuke, nyoa. Wewe unakaidi. Mume wako anakwambia sitaki unywe, wewe unakaidi. Mume wako anakwambia sitaki kwenda kwenye sherehe zisizokuwa na faida yoyote au zenye mantiki, wewe humsikilizi kwa sababu mashoga zako wanakwenda. Hii ni hatari kubwa sana kwenye ndoa au kwenye mahusiano tu. Hili ni jambo baya. Lazima umsikilize mwenzi wako. Akikwambia pika ugali, pika ugali. Sio akikwambia pika ugali unamwambia ugali gani? Ugali si nini, mimi nimeshapika chakula mchana, saizi usiku sitaki. Napika wali. Humsikilizi mumeo. Lazima umsikilize mumeo, nini anataka, nini anakipenda. Ili kudumisha ndoa yako inatakiwa maelewano. Hizi ni sifa chache ambazo nimekugaia leo ili utambue kwamba ni vitu gani vinaweza vikavuruga ndoa yako, vitu gani vinaweza vikavunja ndoa yako muda wowote, bila kujali kwamba we ni mzuri kiasi gani, una pesa kiasi gani. Tushaona watu wengi wameshavunja ndoa zao, na sio kwamba maskini, wana pesa za kutosha, wana usafiri, wana nyumba nzuri, lakini ndoa inavunjika. Kwa hiyo nimewaambia vitu vitatu vya kuzingatia. Usiwe na mdomo, usimlinganishe mme wako au mke wako na mtu mwingine, usimsikilize au kuto kumsikiliza mme wako. Hivi ni vitu hatari vinaweza vikavunja ndoa yako muda wowote, wakati wowote, kwa sababu ni chanzo cha usaliti.
Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu. Tukutane tena wiki ijayo katika darasa lingine linalofuata. Asante na karibuni tena.